Na mtazamaji wa Kasi Media, kama unaweza kufahamu siku zote tumekuwa tukitembelea baadhi ya taasisi ambazo zinahusika kwenye shughuli tofauti tofauti za kijamii ambazo zimekuwa zikitafuta namna moja ya kumsaidia Mtanzania ama kumuinua Mtanzania. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya taasisi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikishirikiana kwa namna moja na serikali ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinakuwa zikigusa jamii. Na siku ya leo niko na mgeni ama nimemtembelea mgeni ambaye ni founder wa organization ambayo ni NGO ya NESE, na niko na mama yangu hapa. Mamangu, heshima yako. Sijambo kabisa.
Ndiyo mwanangu.
Mamangu, umefurahi ujio wangu? Zamani umecheka.
Nimefurahi sana yani.
Nashukuru.
Sana.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Mama, kuna Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi alikuwa anatamani afahamu majina yako na kwenye NESE upo kama nani hasa?
Asante. Mimi naitwa Upendo Mwinchande Mungi. Ni mwanzilishi, yani ni founder na pia ni mkurugenzi mtendaji wa hiyo NGO inaitwa Network of Social Education, ambaye kwa Kiswahili tunasema mtandao wa elimu jamii. Ndio.
Wanawake wengi sana wanatamani kufanya kila ambacho nakifanya, lakini wengi wanakuwa namna ya kuanzisha taasisi kama hivi NGO inakuwa ni ngumu sana. Ulisubutu vipi mpaka ukaweza kufanikisha hili jambo na ukaweza kulifanya?
Asante sana. Ni kweli kabisa kuanzisha NGO ni kitu kigumu sana, wengi sana wameshindwa, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Unatakiwa kwanza uwe na wazo, yaani wewe mwenyewe unatakiwa kwanza uisome hiyo jamii yako ya Tanzania ina mapungufu gani, labda inahitaji nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwanza nilikifanya, na ili kujua hilo, kwa sababu unachanganyika na watu sehemu nyingi. Unapopanda basi uko na watu, unapoenda sokoni uko na watu. Kwa hiyo unakuwa wewe unawasoma wale watu. Watanzania hawa wakoje? Unaenda sokoni mfano, unaenda unataka kununua kitu, unakuta yule anayeuza kile kitu yuko kule anaongea, wewe umesimama pale unataka kununua. Kwa hiyo haya mapungufu nimeyaona sehemu nyingi. Mbona huyu anauza kitu lakini kitu chenyewe anachouza hayupo hapa, yuko kule. Unaona, nikaona haya ni mapungufu, hawaelewi kama mteja ni mfalme, wao hawaelewi. Yaani ndio nilianzia kukusanya vitu kama hivyo.
Kupitia mapungufu ndo ukapata wazo la kuanzisha.
Nilikuwa na kupitia mapungufu nayoyaona katika jamii yako ya Tanzania. Mimi si Mtanzania kwa sababu mimi nawapenda watu, unaona. Na pia nilisoma sociology. Sociology inahusiana na elimu ya watu. Kwa hiyo nikawa na wasoma watu. Yaani nakuwa tu interested kusoma watu. Nikiwasikia wanaongea, nikienda nikikuta watoto wetu wanacheza chura. Kwa nini wao watoto wanacheza chura? Chura tunaongelea kila siku watoto sijui nini kubakwa. Chura ndio mwanzo, unaona? Yaani ndio vitu hivyo nilikuwa naangalia. Ndio through hiyo.
Tokea huko. Hongera sana. Kuna namna ambavyo nimejaribu kufuatilia NESE, utendaji kazi wenu umekuwa mkijitahidi sana, hasa ukiangalia sasa hivi serikali kwa ujumla sasa hivi inaongozwa na mama, si ndio hivyo? Na wewe ni mwanamke ambaye na wewe una NGO kwako. Nataka tuanzie kwanza hapa. Wanawake mmekuwa na uthubutu sana. Huu uthubutu ambao mko nao sasa hivi, nini hasa chachu yenu kwenye nchi yenu kwa maana ya Tanzania?
Ni kweli wanawake tumekuwa na uthubutu sana, kwa sababu wanawake, yani tumejielewa kwamba wanawake ndio kila kitu. Mwanamke ukiangalia, yani hii tunaanza kuiangalia kutoka kwenye ngazi ya familia. Baba akiumwa, mtoto akiumwa, mama ndo anayeshughulika na yule mtoto, atampeleka hospitali, yeye ndo anatekea, kama kukoroga uji ni mama. Yani kila kitu kwanza, mama kwanza ni mzazi. Yani mama, hakuna mtu ambaye atasimama hapa duniani aseme yeye hajaja kupitia mama. Dunia nzima mama. Sisi ni mama wa dunia.
Wa dunia.
Sisi ni mama wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tumeanzia pale. Sisi ni wazazi, sisi ndio walezi, sisi ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo mtu sasa ukijitambua, kumbe mimi jukumu langu ni hili. Basi inabidi sasa sio tu niishie tu kumpata mtoto nimwache. Mtoto pia anatakiwa alelewe, kwa sababu tumeambiwa mama ndio mwalimu wa kwanza. Yaani mama ndio mwalimu wa kwanza. Hao walimu wa nasari wapi au wa pili, lakini mama ndio mwalimu wa kwanza hapa duniani.
Hongera sana kwa hilo. Hata mimi kusema kweli kwenye swala la mama, kinapokuja swala hilo bwana, aga na mimi nakwaga siko pembeni sana. Kwenye hilo nikupongeza sana mamangu. Turudi kwenye NESE. NESE ni taasisi ambayo mnajishughulisha hapo, umesema mna kutatua changamoto za kwa maana kwenye jamii, kwa maana ya NGO ambayo unafanya nayo kazi. Hasa kuna Mtanzania ambaye anatamani afahamu, mmekuwa mkifanya kazi kwa malengo yapi hasa? Mnagusa watu gani hasa lengo la?
Asante. NESE lengo lake hasa ni yani, imelenga makundi yote ya jamii. Imelenga watoto, imelenga watu wazima, imelenga wanawake, wanaume. Yani tumeangalia kwanza, yani NESE hasa lengo lake ni kwamba, yani kauli mbiu unaweza kusema sijui jitambue. Yani tunataka kila mtu, kila kundi lijitambue. Kwa mfano vijana. Vijana, yani vijana ujue wana jukumu, yani vijana ndio kila kitu. Je, wanafahamu kama wao vijana, kama nguvu wao ndio wana nguvu, kama kwenda kupigana vita watachukuliwa vijana, hawatachukuliwa wazee.
Kwa maana taifa la kesho.
Ehe, ukaenda mpirani wamejaa vijana. Yani vijana wao katika zile, yani kwa sababu wao ndio wana nguvu. Kwa hiyo unakuja swali, hawa vijana wanajitambua? Utakuta wanaojitambua ndio kwa mfano kama nyinyi hapa mnafanya kazi hizo, mnazidi kutaka sisi tuelimishe jamii tu. Lakini utakuta vijana kama nyinyi wengine wanavuta bangi, wengine ndo mateja. Sasa yule unajua moja kwa moja yule hajitambui. Kwa hiyo sasa unatafuta wewe kama NESE utamfanya vipi yule ambaye sasa hivi hajitambui kabisa hata wajibu wake. Sasa mtu kwa mfano drug dealer atakuja kupata familia kweli, ataoa, atakuwa na watoto? Hakuna kitu kama hicho. Sasa unatakiwa umrudishe ajue wajibu wake, wewe ni baba. Wewe ni baba, na aanze kujijua tangu akiwa mdogo kwamba yeye atakuja kuwa baba, atakuwa awe na familia, atakuwa awe na wajibu, afanye kazi, atumie ule umri wake afanye kazi. Sio umri wa kijana wewe bado umekaa unavuta bangi, unakunywa madawa. Unaona? Yaani ndio NESE tunaangalia hiyo.
NESE kwa ujumla inahusisha watu wangapi hasa? Kuna mtu ambaye anatamani atakafahamu, ni wewe peke yako, na kwa maana ni NGO ambayo umeanzisha peke yako huko, wewe mwenyewe unaingia, kwa maana kama ni mtaani unawakuta vijana unahamasisha, ama ni taasisi ambayo uko baadhi na watu kadhaa ambao mnafanya nao kazi?
NESE ni wala sio yangu mimi peke. Yaani mimi nilikuwa tu kama mwanzilishi. Lakini NESE inafanya kazi na watu wengi tu. Ingawa katika kufanya registration ni lazima kuwepo na watu maalum ambao ndo watakuwepo, yani hao utawahesabu fulani fulani fulani. Lakini NESE kama NESE, mimi ni founder, lakini ina watu wengi tu wanawake. Alafu tuko na wanawake na wanaume. NESE wapo wanaume, wapo wanawake, yupo kama Aunty Zai hapa. Yeye pia ni member wa NESE huyo. Unaona? Naye pia ni member wa NESE. Kwa sababu NESE haijaweka sijui kiingilio kuweka masharti. Yeyote atakuwa anaelewa lengo la NESE, basi yeye tayari atakuwa member wa NESE. Tusaidiane, tuisaidie serikali kama ulivyosema. Kwa sababu hizi NGO zote si ndio lengo lake kusaidia serikali. Serikali kama yenye peke yake haiwezi. Lazima iwe na hizi NGOs, yani wao wanafanya hiki na sisi tunafanya hivi, tunashirikiana ili kuipata jamii ambayo itakuwa kwenye mwelekeo, tuje kupata taifa bora, viongozi bora. Unaona? Ndio lengo hilo. Kwa hiyo NESE siko peke yangu, tuko sasa hivi tuko kama 30.
Hongera sana. Na mko wengi.
Tuko wengi.
Hapo hapo kwenye utendaji kazi. Umesema mko watu zaidi ya 30, kwa maana ni taasisi ambayo inajitosheleza kabisa. Kwa maana hata leo mkiamua tujigawanye, mmoja aende Tabora, mwingine aende Mtwara, aende Morogoro, nadhani wote mtaenea. Kuna mama ambaye yuko zake labda tuseme Kibaha, ana tatizo lake kule, kuna tatizo ambalo limempata, ama tuseme katika mazingira haya ambayo yanatuzunguka. Nyinyi mnapata vipi taarifa za kwa maana kumfikia huyu mtu ana tatizo fulani, ama mnaamka asubuhi mnasema kwamba tufuatilie ni wapi kuna tatizo, ama mnakuwa Mtanzania atakaelewe hasa utendaji kazi kwa namna hiyo?
Ni kweli. Tatizo moja ambalo tunalo kwanza sisi, kwanza tunafahamu kama wanawake au kuna Watanzania wengi, yani all over the country wana matatizo, ndo kama hivyo unaweza kukuta mwingine kwa Kibaha, mwingine kwa Tabora. Lakini sisi kwa sasa hivi kwa kuwa bado kiuwezo hatuna, tunatumia sana media. Media ujue zinatusaidia sana kujua Vyombo vya habari.
Habari.
Lakini sisi wenyewe hatujaweza hasa yani kusema tunaenda labda Mwanza au wapi, kidogo hatujatanuka sana kifund, yani hatujapata pesa yani, ila kimawazo tukisikia hivyo tunawashirikiana, kwa sababu ndio hivyo NESE wengine wako, yani hatuko tu wote Dar es Salaam.
Hatuko tu wote Dar es Salaam. Kwa mfano kama huyu nani Mama Majaliwa, naye pia huyo mama naye yuko NESE, huyo naye katika wale watu ambao ni founder.
Yuko kwenye jumuiya yenu.
Yupo na yeye yuko NESE na yeye. Kwa hiyo yeye anaendaga mikoa mbalimbali. Kwa hiyo unaweza pia ukapata kupitia yeye case studies kwamba kumbe kuna hii, kumbe Mtwara kuna hii, au labda utakuta sisi wenyewe labda Zainab huyo anaweza akawa amesafiri ameenda sehemu nyingine huko akakutana na hiyo changamoto, anakuja anakuambia kwa mfano nani Anti Upendo ananiitaga Anti Upendo, labda kwa nini tusiende kule nini mkoa wa Pwani, ujue kuna matatizo yani haya na haya na haya, tungeenda kule ndio yani inakuwa hivyo. Sisi wenyewe tu within sisi wenyewe.
Tunafahamu kuendesha NGO kama hizi ni gharama, kama nilivyoweza kusema mwenyewe. Kuna mtu ambaye anaweza kusema yuko Tabora, yuko Singida ama ni Kibaha. Tunajua mnatumia gharama kubwa sana kuziendesha hizi. Mnajaribu vipi kuhandle hizi gharama mpaka mnaweza kufanikisha
Yaani kusema kweli gharama zote ambazo zinahusu pesa kama pesa zinakuwaga ngumu sana kufanikisha kwa upande wa NESE. Na ndio maana sana tunatumia sana elimu, yani kuongea. Yaani ndio maana hata hivi umekuja hapa tunaongea hivi, naamini watu wakisikia wanaweza wakabadilika. Yaani kikubwa kwanza, silaha yetu ya kwanza ni through, ndio tumesema education.
kumelimisha?
Kuelimisha, lakini ile kusema utasafiri, kusema kweli tuna tatizo kubwa sana la fund. Na yani hatujapata, unajua sasa hivi, na sio NESE tu, NGO nyingi sana hazijapata fund, na hii ni ile ile niliongelea issue ya uaminifu. Watu wengi walikuwa wanapewa pesa wakawa wanazimisuse, kwa hiyo matokeo yake donors wengine wamekuwa hawatoi. Yani uaminifu ndio kitu namba moja, yani katika kila engo. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanatusikiliza sana sisi, nani mashirika sio ya kiserikali wanatoa pesa, ukiwaeleza labda sijui kuna nini watoto wa mitaani tuwakusanye sehemu, wanatoa. Lakini ikawa inatokea wale wanaopewa hawafanyii kile, anaenda anafanyia, anajenga nyumba yake. Na wale wamejua si binadamu, na wenyewe wanaona, wanafuatilia, kwa sababu kuna section ya monitoring nini and evaluation. Wakija kuangalia hivyo hakuna kitu. Kwa hiyo na wenyewe misaada imepungua sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuomba fund, lakini misaada imepungua sana.
Hapo hapo misaada imepungua sana. Tunafahamu utendaji kazi wa NESE kwa namna ambavyo nimejaribu kuifuatilia, utendaji wenu umekuwa ni bora sana, mmekuwa mkiwafikia wananchi moja moja, mnatatua vijana, wamama na jamii kwa ujumla. Serikali inaona, wananchi wanaona kila ambacho mnakifanya. Mmejaribu labda kuihusisha serikali kwa maana kuwahusisha viongozi baadhi ambao wapo mko karibu nao, wajue ni namna gani wawaguse sehemu gani ambao waweza wakawagusa, mkasema bwana, serikali ikitugusa sehemu fulani itaweza kutusaidia ili tuweze kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa sababu tunaamini NGO ili iweze kuendelea, kwa maana ili muweze kuwafikia watu wengi mnahitaji muwe mna mfuko ambao uko imara, muweze kumsaidia mtu kimawazo pamoja na kimapato pia. Unakuta kuna mwananchi ambaye labda unaweza kumpa mawazo lakini starting point, kwa maana sehemu ambayo anaweza kaanzia inahitaji labda umwezeshe kiasi. Serikali hasa inawasaidia vipi kwenye hili hasa?
Yaani kusema kweli, serikali kwa sasa hivi msaada mkubwa ambao inatupa ni sana kutupa vyumba mfano vya madarasa kufanyia semina. Hiyo kwa kweli mara nyingi wanafanya. Hata ile shule ya pale sijui Jamhuri washawahi kutupa hivyo. Hata Kigamboni kuna shule moja kwenye hiyo, yani wako very cooperative. Lakini kusema hatujawahi yani kusema labda tunapewa sasa pesa hizi, labda tunaweza kuambia wamama wajasiriamali wafanye hivi, wapewe sasa na labda mikopo wafanye hiyo, bado hatujawahi kupata. Lakini labda ndio tunajaribu kujipanga, labda sisi wenyewe pia approach yetu bado haijawa nzuri kuifikia hiyo serikali ili watupe hivyo. Inawezekana hatujajipanga vizuri, labda serikali ingeweza, lakini mpaka sasa hivi bado hiyo.
Kwa namna ambavyo nimejaribu kuangalia, kwa maana NGO ambayo mko nayo mnajaribu kufanya vizuri sana kwa uchunguzi ambao nimejaribu kufanya, nikupe hongera kwenye hilo. Tunafahamu serikali ya sasa hivi imekuwa ni sikivu sana, kwa maana kumsikiliza yule mtu ambaye anakuwa anatatua matatizo kwenye jamii, hamuingii kumnyang'anya mwananchi pesa zake au kufanyaje, hamchonganishi, bali mnaisaidia serikali pale ambapo mkono wake labda unakuwa kwa kiasi fulani hauwezi kuufikia. Unadhani ombi lako ni lipi sasa serikali unaweza ukaiambia serikali yako iwaguse wapi hasa ambapo mnatamani serikali ikituwezesha kwenye hili basi NESE itafika mbali zaidi na itaweza kuwagusa wananchi walio wengi?
Nashukuru sana. Yani sisi yani ombi letu kwa serikali, Ni kama vile kwanza tunawashukuru ile kuruhusu kwamba kuwepo na hizi NGOs, tukachukulia kwamba wanatambua mchango wa NGOs, hiyo kwanza tunashukuru. Lakini pili watupe support pia hata yani kifedha, kwa sababu ndio utaenda utaongea na wanawake, utawaambia jamani, nyinyi msiwe ombaomba, jiorganizeni, mjiorganize ili muweze kuanzisha kitu, labda mwe mama muwe na nani yenu. Lakini sasa kuanza kuwapa hiyo hela ambayo wataanza na wenyewe kuanza kama mtaji, serikali ingefanya nini? Ingetusaidia. Yaani hiyo ndio hapo tungekuwa tunashirikiana kama hivyo, kwa sababu kuna kuwa na ile sijui mikopo sijui ya nini. Yaani serikali unajua ina mkono mrefu. Ehe, ikiamua ikisema basi sisi kama mmewatrain vijana hivi wapeni na hela hii waanzie, wangekuwa wanatufanyia hivyo, wangekuwa wanatusaidia sana. Sio tu ile kutusaidia vyumba vya madarasa, ndio tunawajaza humo tunaongea nao, lakini sasa kinachofuata kingine ni pesa. Sasa sisi hatuna, wangekuwa wanatusaidia basi na hiyo.
Unamkuta mama yuko mwanae anatafuta ada, unafika pale unamwambia mama, we nenda ingia tu sokoni, alafu sasa kiukweli mnapitia changamoto kubwa sana.
Sana tunapata changamoto sana. Yaani serikali pamoja na kuwa wanatutambua, lakini wangekuwa tunashirikiana pia watu waamini basi unapoenda kuomba fund labda kwa ajili ya watu fani, wawe na wenyewe wanatupa kama kungekuwa na uwezekano. Na sisi sio kama tumekaa tunaisubiria serikali, sisi tunajitahidi, tunaandika proposals. Sema
Kwa maana kuchangishana hivyo hivyo.
proposal na sisi wenyewe michango ya wanachama labda, lakini ni midogo sana, yani haiwezi kafanya kitu, yani haiwezi. Unaona, lakini na pia kwa mfano NESE imeshawahi kupata hela TCRA. TCRA pia napenda niwashukuru hawa. Walishawahi kuipa pesa NESE, tuliandika proposal. Na hata sasa hivi tumeandika proposal CRDB, tumeomba kuhusu hii uzazi salama. Tumeandikia kuhusu uzazi salama, tumegundua pia yani wanawake wanatakiwa wapewe mafunzo kuhusiana mambo ya uzazi na wasaidiwe. Kuna wazazi wengine zile wanasema delivery equipments zile za kujifungulia. Tumeandika hiyo proposal kwamba wengine hawana uwezo wa kuwa navyo vile, kwa hiyo wasaidiwe. Kwa hiyo tumepeleka proposal CRDB, tumepeleka proposal Tigo. Wangekuwa basi, kwa sababu wao tunajua wana mafungu ya kusaidia jamii, wangekuwa pia wanasaidia na wao Airtel wapi, yani tungeweza kwenda vizuri tu.
Mbali sana.
Kwa sababu wao wenzetu wana pesa kama unalowataja, sisi tunatumia kuelimisha, yani sisi tunaelimisha, wao muda wa kuelimisha hawana. Basi tushirikiane kwenye hilo. Sisi tukiandika hivi tumeona hili tunaomba hii, wao watupe, tusaidie ili jamii tutakuja kupata jamii bora tu.
Naam, kama founder na miongoni mwa wahusika wa hii NGO, najua mna malengo yenu ambayo mnatamani kufika sehemu fulani hivi. Mtanzania ambaye anayekutazama kwa sasa hivi anatamani afahamu NESE hasa malengo yake ni kufika wapi hasa, ni kufika katika level zipi hasa ambazo mnatamani sasa, kwa maana serikali leo kwa namna tunavyoamini sikio lake ni kubwa, inaweza ikakutazama leo ikakuona ikasema sasa tunataka tuwaguse NESE. Je, tukiwagusa kweli wanataka wafike sehemu gani sasa? Kwa maana kweli fungu linatengwa hili hapa. NESE sasa mmetarajia mfike wapi na wapi sasa?
Sisi sasa tunatarajia tufike vijijini. Tumeona pia yani vijijini kuna yani hili kundi nao la watu wa vijijini nao hawajui mambo mengi, hawajui. Kwa mfano kuna hili swala la HIV AIDS, Unaweza ukakuta kule kijijini elimu hiyo bado hawana. HIV ni nini? Ndio sasa hivi watu wamerelax na HIV kwa sababu tu kuna zile ARV, unaona? Lakini bado kuna watu wako katika riski ya kupata hiyo HIV, especially vijijini. Kwa hiyo wale nao wanahitaji sisi tuende kule vijijini tukawaangalie wale watu wa vijijini bado hawajui mambo mengi sana ambayo hapa mjini, hiyo kwenye level ya mjini wanayajua kwa sababu wana ma TV, wana radio, wanasikiliza.
Mmelenga hasa mfike vijijini ili weze kuwagusa watu walio wengi, kwa maana ya jamii ambayo ni ngumu kufikika. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaamini tukiacha kupokea kwa maana misaada tofauti tofauti kutoka kwa serikali, kuna mtu ambaye yuko anatazama na tamani sana aweze kuweka mkono wake ama kugusa kwa namna yote ili aweze kuchangia kwenye NESE. Yeye anawafikia vipi hasa nyinyi?
Sisi NESE tuna account pale CRDB. Anaweza labda sijui tutazitaja sasa kwa sababu tuna account CRDB.
Na unaweza ukataja tu ili mtu aweze kuwafikia.
Namba ya simu ambayo yote ambayo mnapata kwa namna ya kuwafikia nyinyi.
Namba ya simu kuna 0785 11 70 56 au Voda 0754 030606 au kuna Tigo 0652 48 74 57. Hizo ndo namba zetu.
Okay, naam. Tulikuwa tunazungumza na founder wa NGO ambayo ni NESE, na tulikuwa na founder mwenyewe hapa, na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Amezungumza namna gani ambavyo wamekuwa wakigusa jamii, wamekuwa wakiwafikia wakina mama, vijana, walemavu, na hasa na malengo yao na changamoto zao ambazo wamekuwa wakizipitia. Wamejaribu kugusia swala la namna gani ambavyo wanahitaji msaada zaidi kutoka serikalini na kwa watu ambao wanaweza wakawagusa kwa namna moja ili waweze kuwafikia watu walio wengi, kwa maana ya kuikomboa jamii ya Mtanzania. Na ameweza kutaja mawasiliano yao ambayo mnaweza mkawasiliana nao ili weze kuwapata na weze mkashirikiana kwa namna moja ili weze kuyatatua yale ambayo wamejaribu kuyagusia hapo. Na mama, ni lipi sasa ambalo ulikuwa unatamani labda umalizane nalo kwa wananchi, kuambia lolote vile ambalo ulikuwa unatamani kulizungumza?
Kabla ya kuambia, nilikuwa nasisitiza zaidi ile kuhusu vijijini, lile swali tunatakiwa vijijini, kwa sababu watu tuko sio tu Dar es Salaam. NGO nyingi zimejikita zinaangalia tu watu wa Dar es Salaam. Tunashindwa kutambua kwamba watu hao pia wako vijijini. Kwa hiyo tusijikite tu hapa mjini tu, tunaangalia tu ili kundi la hapa, tuangalie kundi la vijijini ambalo ndio wana mahitaji maalum, yani mahitaji, yani ukienda kule yatima wapo, kila tatizo ambalo liko hapa mjini na kule kijijini lipo. Sasa kule kwa kuwa hawatembelewi sana ndio wanakuwa wana hali ngumu, unaona. Kwa hiyo pia watu tunawakumbusha pia umuhimu wa kusaidia, kutoa, na kutoa tu sio pesa, hata nguo. Utakuta mtu kabati lake limejaa manguo, kumbe watu kule wana shida. Kwa hiyo wawe Tanzania yeye wana uhitaji, wawe na moyo pia wa kusaidia, yani ajue kusaidia sio lazima ukatoe mamilioni.
Uhitaji
Kusaidia ni kitu chochote cha ziada cha kwako. Kama una nguo hata 5, kama una 10, basi ujue hata 2 3 unaweza bado ukasaidia. Yani wawe na moyo wa kusaidia. Kuna mayatima, kuna wajane wana hali mbaya sana. Kwa hiyo hiyo kwanza ndio wito wetu, lakini tunasisitiza kila kundi kwanza lijitambue. Yani sisi tunataka kila kundi lijitambue, lichukue responsibility zake. Yani kila kundi liwe na wajibu wake. Hii jamii haitakuwa na watoto wa mitaani, haitakuwa sijui na sijui wa, yani matatizo yote haya wanaita social problems zinatokea baada ya kuwa kila kundi halijitambui wajibu wake. Kwa hiyo kwanza elimu yetu, kila kundi lijitambue. Kwa hiyo hawa tunawataja sijui Tigo, Voda, unaona Airtel, watu support ili tuweze kutoa kwanza elimu. CRDB, sijui NMB, hawa wanakuwaga na mafungu hawa wanaita social corporate responsibility. Wazitumie, watupe sisi ambao sisi zaidi ndo tunaenda kuwaona hao watu.
Kwa namna kuwafikia,
Tunawafikia hao watu na sisi ni waaminifu kwa sababu tunajua umuhimu wa uaminifu na tunalifanya hilo somo katika kila semina. Watu wawe waaminifu. Shawahi kufanya semina kwa ajili ya watu wa mabodaboda, wanani, wajenzi, kila sekta tuliwaita wawe waaminifu. Ndio silaha namba 1. Ukiwa mjenzi sio unakuja kuiba simenti, unaambiwa jenga, una mtu anataka mifuko mitatu unamwambia 10, mingine unaiba. Yaani ile kitu kwanza ndo tunapigana nayo. Kwa hiyo watusaidie ili tuweze kufanya semina nyingi, tuweze kusaidia watu kama ndo mitaji wanawake, na sio wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu pia kuna mtazamo kwamba wanawake tu wasaidiwe. Kwa hiyo mnawapa nani wanawake, wanakuwa wanawake ndio mmewapa power zaidi, wanaume wanakuwa chini.
tunaomba tumewekwa pembeni hivi.
Hiyo nayo pia tunapigania sana watu wote wapewe, wanawake na wanaume wote wasaidiwe ili majukumu yao waweze kuyachukua kikamilifu.
Mamangu, shukrani sana kwa wakati wako.
Na asante sana, nashukuru sana na nyie kwa wakati wenu, nimefurahi kwa kututembelea. Karibuni tena yani.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante. Naam, nimetoka kuzungumza na founder wa NESE ambaye ni mama yetu hapa. Tumejaribu kuzungumza mambo mengi ambayo amejaribu kuyaelezea kwa upana zaidi. Nikutakie tu utazamaji mwema. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. Nenda na pale YouTube hakikisha umesubscribe na umelike na kucomment matukio yetu ambayo yote ambayo tulikuwa tunaposti kule kupitia YouTube ambayo tunatumia kama Kasi Media. Jina langu naitwa Victor Amos Madaha, nyuma ya kamera yupo CJ Wizi.
Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.